Yes, hello guys, habari, mambo vipi? Karibuni tena katika mwendelezo wa kozi yetu ya Sales Machine. Sales is a numbers game. Hii ndiyo section tuliyopo hivi sasa. Inasema mauzo ni mchezo wa namba. Mauzo ni mchezo wa namba. Namba haziongopi. We all know namba haziongopi. Kwanza kabisa na kuomba kama hauna uanze sasa hivi kuwa nayo hii idea. Unatakiwa uwe na malengo ya kila siku, ya kila wiki na ya kila mwezi ili uweze kutimiza malengo yako ya mwaka. Malengo ya kifedha namaanisha. Na katika mauzo vile vile unatakiwa uwe na malengo ya kimauzo ya siku, malengo ya kimauzo ya wiki, malengo ya kimauzo ya mwezi. Hii kitu lazima ufahamu. Kwa hivyo kama muuzaji, siku yako haitakiwi kwenda, hautakiwi ume relax ndani ya siku kama malengo yako hayajatimia ya kimauzo. You know better. Unaweza ukaanzia kwenye namba za mauzo, unaweza ukaanzia kwenye amount unayotengeneza. Mfano, katika kila bidhaa unayouza unatengeneza 50,000. Katika kila bidhaa unayouza unatengeneza 50,000. Kwa hivyo ukasema malengo yako katika wiki, kila wiki uweze kutengeneza 500,000. Ili kila wiki uweze kutengeneza 500,000 kwa faida hiyo 50,000, maana yake kila wiki inabidi uwe na mauzo 10. Kila wiki inabidi uwe na mauzo 10. Kwa hivyo ukiwa na mauzo 10 kwa 50,000 profit katika kila mauzo, ina maana umetengeneza 500,000. Ina maana wewe katika wiki hiyo usipotimiza mauzo 10 unakuwa hauko sawa na you make sure kama katika wiki inayokuja unafanya juhudi zaidi ili ukave ile sehemu ambayo imepeleka katika wiki iliyopita. Sawa eh? Haya. Baada ya kuwa na malengo yako ya wiki, pia inabidi uwe na malengo ya siku. Inabidi ujue kwamba labda unafanya kazi siku 5 katika wiki na umeshajua kwamba inabidi uwe na mauzo 10 katika wiki ili ufikie malengo yako ya wiki. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kila siku inabidi uwe na mauzo mawili, ufanye mauzo mawili on average. Sio lazima iwe hivyo. Unawezekana leo ukafanya moja, kesho ukafanya mauzo matatu. Leo kesho usifanye, lakini kesho kutwa ukafanya mauzo mara 6. It depends. Lakini kiufupi ni kwamba kila siku on average inabidi uwe na mauzo mawili ili uweze kutimiza lengo la kuwa na mauzo 10 katika siku 5 za kufanya kazi katika wiki. Sasa hizi namba unazikokotoa vipi? Au unawezaje kuwa na malengo kuhakikisha haya malengo yanatimia ukiwa na namba kama hizi? Mwanzo nilikuuliza swali kwamba kwa experience yako tangu uanze kufanya hii biashara, tangu uwe kwenye hii market, huwa inachukua muda gani? Huwa zinachukua siku ngapi tangu siku umejuana na mtu na yule mlengwa mpaka siku ambayo huyo mlengwa ananunua bidhaa kutoka kwako? Hii ni statistics muhimu. Huwaga inachukua muda gani kuanzia siku umekutana na mtu mpaka siku anakuja kununua? Je, inachukua siku moja? Inachukua siku mbili? Hii maana yake nini? Au kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu mfano kwamba wewe huwaga inachukua labda dakika 10 mtu kukutafuta mpaka kununua. Ina maana katika harakati zako za kutafuta wateja za siku, ukiweza kubahatisha ukapata hao watu wakanunua ndani ya hizo dakika 10, utakuwa umetimiza malengo yako ya siku. Unaelewa eh? Utakuwa umetimiza malengo yako ya siku. Labda unaweza ukaendelea ukasema relax mpaka kesho ufanye tena malengo ya kesho. Lakini hapa pia kuna statistics nyingine muhimu sana kuizingatia. Kama je, lazima uwe na hizi namba, lazima uwe na hizi namba. Je, kila mara au ndani ya muda fulani wanapokutafuta watu fulani, idadi fulani, idadi gani kutoka katika hao watu huaga wanakuja kununua? Hapa tunatafuta conversion rate. Mfano ukasema labda kwanza wewe huaga zinachukua siku 3 mpaka mtu kuja kununua. Hiyo statistics ya kwanza, kwamba wewe Mtu akikutafuta huwaga inachukua siku 3 hadi siku mtu ananunua. Hiyo statistics ya kwanza. Statistics ya pili, kwamba katika watu 100 wanaokutafuta siku ya kwanza, watu wanaokuja kununua katika ile siku ya tatu huwaga labda ni watu 20. Katika watu 100 wanaokutafuta siku ya kwanza, watu ambao wanakuja kununua katika ile siku ya tatu huwaga ni watu wangapi? Watu 20. Hiyo ni statistics muhimu sana, na hiyo ndio conversion rate, kwamba 20% ya watu wanaokutafuta huwaga wanakuja kununua katika ndani ya ule muda ambao wewe unajua statistics yake, kama labda siku 3, siku 1, siku 2, muda gani, wewe unafahamu. Kwa mimi bwana, nikiweza kupata watu 100 wakanitafuta watu 100, lead magnet yangu ikaniletea watu 100, au effort zangu zozote zikanipatia watu 100, hawa watu 100 huwaga wanakuja kununua baada ya siku 2 au baada ya siku 3, watu labda 20. Hizo ni statistics muhimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo ndio statistics zitakazokujulisha ufanye effort kiasi gani ili uweze kutimiza malengo yako ya siku, malengo yako ya wiki, hasa hasa kuanzia malengo ya wiki. Kivipi? Mfano katika wiki tumesema kwamba wewe malengo yako ni kuuza unit 10. Kuuza unit 10 ambapo kila unit itakupatia faida ya shilingi 50,000. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza 500,000. Sawa? Na tayari umeshajua kwamba mimi watu wakinitafuta huwaga wanakuja kununua siku ya tatu. Wanakuja kununua siku ya tatu. Na kwa mujibu wa conversion rate yako, conversion rate maana yake nini? Conversion rate maana yake ni asilimia ya watu wanaokuja kununua ukilinganisha na wale watu ambao wamekutafuta. Walikutafuta watu 50, katika watu 50 wamekuja kununua watu wawili. That is a conversion rate. Kwa chukua 2 chini ya 50 mara 100 utapata conversion rate yako. Wakikutafuta watu 100 waga wanakuja kununua watu 10. Tafuta conversion rate utapata hapa labda asilimia 10. Sawa? Haijalishi watu hao huwaga unawaingiza kwenye group moja kwa moja, kwa conversion rate yako utakuwa unatolea kule, au watu hao unafanyaga conversion nao za ana kwa ana, na nimeshakupa hint kina nani huwaga na shauri ufanye conversion nao za ana kwa ana, za moja kwa moja, one to one, na kina nani ambao unaweza kuwatia kwenye group. Sawa? Lakini vile vile mbinu nyingine ni kuwa na broadcast list, kutengeneza broadcast list. Watu wanaokutafuta unaingiza katika broadcast list yako. Ina maana ndani ya ule muda ambao kabla hawaja kununua unaotumia kufanya nini? Ku build rapport, unatumia kushare high value content ili kujenga authority, sawa? Unatumia kujenga mazingira kuonekana unajali wao kuondokewa na tatizo kabla ya kuja kuwauzia ile solution ambayo unafanya nini, ambayo unaiuza. Sawa? Kwa hivyo utakapokuwa na conversion rate, utakapokuwa na muda ambao unajua muda huu huwaga natumia mpaka kufikia malengo, ina maana utajua ndani ya muda gani, ndani ya siku gani inabidi nitafute tena wateja wapya ili malengo yangu ya wiki yasije yakawa hayatimii. Ukishakuwa na conversion rate, ukajua muda ambao huwaga unatumia mpaka kumclose mtu, mpaka mtu kuja kununua, utakuwa unajua exactly ni siku gani uweze kutafuta wateja wapya ili malengo yako katika wiki yaweze kutimia. Umeelewa vizuri? Yes. Hii itakusaidia uwe makini na uwe unafuatilia namba zako vizuri, na itakuhakikisha uwe awake, uwe macho kuhakikisha kwamba siku haipiti hadi malengo yako yaweze kutimia, au wiki haipiti hadi malengo yako yaweze kutimia. Unaona vizuri eh? Yes. Kwa hivyo hizo ni namba muhimu sana ambazo unatakiwa uzijue katika huu mchezo wa mauzo. Na ndio maana tukasema sales is a numbers game. Sales is a numbers game. Mauzo ni mchezo wa namba. Namba haziongopi. Lazima uamue unaanzia kwenye namba kwenda kwenye mauzo, au unaanzia kwenye mauzo kwenda kwenye namba. Kama revenue unayohitaji katika wiki ni milioni 1, wewe unajua kwa bidhaa ambazo unauza Kama una bidhaa moja au una bidhaa mbili, unajua ukiuza unit gani za bidhaa fulani utapata kiasi fulani, ukiuza unit gani za bidhaa nyingine utapata kiasi fulani. Ukijumlisha mauzo yako, malengo yako ya mauzo ya milioni 1 yatatimia katika hiyo wiki. You know it. Wewe unajua mwenyewe. Kama una bidhaa mbili, moja unauza 100,000, moja ni 50,000. Wewe unajua nikiuza hizi 50,000 10 na hizi 100,000 5, nitakuwa nimepata 500,000 mara mbili. 50,000 mara 10, 500,000, 100,000 mara 5, 500,000, 500,000 kujumlisha 500,000, milioni 1. Malengo ya wiki yamefanya nini? Yametimia. Sawa. Kama hauna hayo malengo ya kiwiki, hauna malengo ya kiwiki, automatically pia hauna malengo ya kimwezi, labda hauna malengo ya kisiku. Kwa hivyo ni ngumu sana wewe kuweza kutimiza malengo yako. Hiyo ni jambo ambalo ningependa kuzindua, ni muhimu sana.